Lupaso ni nje ya viwanja vya Lupaso ambapo inaelekea tarehe 5 atachinjwa mtu hapa hapa, na wachinjaji wenyewe wanavyosema ni hawa Simba Sports Club. Nipo na moja ya mashabiki nguli, mashabiki wakubwa kabisa, anayejulikana kwa jina la Mudi Nguli, mfuatiliaji wa mpira, huwezi kukosa kumtambua huyu jamaa. Kaka, inakuwaje?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Kama kawaida tunaona shamra shamra, makosta yamejaa, mashabiki wamejaa, wakati Jumapili bado. Nini ambacho naona kama mnahofia hii mechi imekuwaje?
Ujue Simba tunaga jambo dogo, kila jambo kwetu linakuwa ni kubwa. Hii ni neema. Ukiona shamla shamla hivi ujue ni mafanikio. Huwezi ukaweka shamla shamla kama huna mafanikio. Kwa hiyo mafanikio tuliokuwa nayo ndio shamla shamla unayoiona leo kubwa, na maandalizi ya kwenda kwenye jambo letu la tarehe 5 la kwenda kudhihirisha Tanzania kwamba nani bora.
Nani bora kati ya Young Africa na Simba?
Nani bora kati ya sisi na wao. Ndio nataka tukawadhihirishie.
Ubora huo unaudhirisha wewe kwa Tanzania peke yake au Afrika na dunia nzima?
Nadhani dunia ishatutambua. Ila hapa kuna watu wabishi ambao hawataki kututambua. Sijui umeelewa? Dunia kama dunia inatambua na inajua Tanzania kuna nini. Sijui umeelewa vizuri? Huko kote wanajua kuna Simba Sports Club, mnyama mkali ambaye yani huyo ni mnyama hatari sana. Lakini mwisho wa siku tunataka sasa tuwadhihirishie kwa hapa Tanzania sasa kwamba sisi ni bora kuliko wao wanaomuona ni bora.
Lakini kuhusu swala la mgeni rasmi wa hii mechi, huu mtanange Kibu Dennis, majirani zenu wanasema ni copyright kutoka kwao, kwa maana wao pia walikuwa na Key Day, wakawa na Nzengeli Day. Sasa ndugu zetu wameona ile inanoga, wakaona nao wafanya kwao. Unalizungumziaje hili swala? Ni kweli copyright?
Ujue tofautisha mgeni rasmi wa mchezo na wale siku yao. Ujue siku na mgeni rasmi ni vitu tofauti. Sijui umeelewa vizuri, na vimeachana kabisa. Unaposema siku ni jambo jingine, unaposema mgeni rasmi ni jambo jingine. Mnabo wanashindwa kutofautisha. Siku ni ya kwao, mgeni rasmi ni mgeni wa mchezo huo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hata wao mgeni wao rasmi ni Kibu Dennis kwa siku ya tarehe 5. Sijui umeelewa vizuri. Ni jambo kubwa sana na ni heshima kubwa sana. Simba siku zote viongozi wetu ni wabunifu wa kila jambo. Hili jambo halijatarajiwa na hakuna mtu alitarajia leo kwamba Kibu Dennis ndo anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mchezo. Na mgeni rasmi yule kawekwa kwa sababu ujue yule tulipoishia ndo atakapoanzia mgeni rasmi.
Maana yeye ndo alitibua.
Ehe, yani ule ukandaji ule nadhani mpaka sasa hivi hawajasema kwamba tarehe hiyo tarehe 5 wanakuja na kato, nani gani staili gani yani, kwa sababu walikuja na mkandaji ikawageukia wakakandwa wao. Sasa sijui safari wanakuja na katalogi gani, kwa hiyo sisi tuwasubiria, lakini tunachosema ni kwamba siku ya tarehe 5 kutakuwa na mchezo, sio mrahisi, utakuwa mgumu, lakini Robertinho anataka kwenda, anataka kuondoka, anataka hapa kama hata ataondoka hapa Tanzania awe na historia, Yanga hajawahi kumfunga.
Sio timu nyingine sawa imfunga, lakini sio Yanga.
Na hata hizo timu nyingine mpaka dakika hii hajawahi kufungwa. Amefungwa na timu moja tu, Azamu, ambao kwenye Azam Federation. Sijui umeelewa. Ni mchezo ambao ulikuwa sio wa sana, lakini katika hii maokoto haya yule jamaa anaweka historia, anaenda kumkanda tena mara nyingine.
Lakini Mudi Nguli, inaposemekana Master Objective, kocha Robertinho, kocha wa Simba Sport Club, ni nyinyi kama nyinyi mashabiki huwa sometimes mnamdhihaki, hata kama huwa mnashinda, lakini kuna chezo fulani huwa mnalihitaji halipatikani pale. Hiyo nahisi kuelekea katika mchezo wa dabi kubwa kabisa Afrika, dabi kubwa kabisa Tanzania, watoto wa Kariakoo, unahisi kwa sababu wenzenu wanavyosema mnawaonea choyo, wao wana dabi na matokeo yanapatikana. Nyie mnaweza mkapata matokeo lakini kuna biriani inakosekana hapa. Hilo unalionaje kwa upande wa blame ya mashabiki kwenda kumwendea kocha Master Objective?
Kwanza mashabiki wa namna hiyo ni mashabiki wasiojua mpira. Ujue kuna kujua mpira na kuja uwanjani kama umesukumwa. Yaani unakuja yani hujui unachokifanya. Sijui umeelewa. Unamlaumu Robertinho kwa kosa gani? Kinachotakiwa kwenye mpira, kinachohitajika ni matokeo na pointi. Sijui umeelewa? Hakuhitajiki kitu kingine. Sasa wewe piga mpira mzuri alafu unafungwa, alafu yule anayopiga mpira mbaya na kufunga, yupi ambaye anakuwa na faida? Tunachohitaji sisi ni kukusanya pointi 3. Robertinho mpaka dakika hii hajafungwa.
Msimu wa ligi tangu uanze, sijui umeelewa vizuri. Na Robertinho sio msimu wa ligi mpaka huko nani katika mashindano makubwa hajafungwa mpaka dakika hii. Sijui umeelewa? Yaani hajapoteza. Unataka kitu gani? Tunapokuambia huyu kocha ni bora, ni bora kweli. Sijui umeelewa vizuri. Okay. Huyu anaopiga mpira mzuri, anaopiga mpira, yani mpira mpaka basi, kipi ambacho kakifanya? Kapoteza. Huyu ambaye hapigi mpira mzuri hajapoteza na akaokota pointi zote. Unasemaje Robertinho? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba asilimia kubwa mashabiki na wasiwasi na walaki na wao mashabiki wanaombeza kocha. Kwanza ni mashabiki, nasema kama kweli ni wa Simba hawajui mpira, sawa, wanapata mikumbo. Na kama ni mashabiki sio mashabiki wa Simba basi wanatumwa. Inawezekana nyuma yao kuna watu wanaowatuma. Sisi tunachotaka ni pointi tatu. Robertinho tutamlaumu tukipoteza mpira, tukipoteza mchezo. Mimi mwenyewe nitakuwa mmoja wapo kumlaumu, lakini nitampongeza ninapokusanya pointi tatu. Yaani hata kama inawezekana ule mpira tuingie uwanjani alafu pale achukue mpira tu goli alafu zinahesabika, twenzetu nyumbani, mimi nitampongeza. Hiko tunachokihitaji. Pointi tatu ndiyo muhimu. Tunakusanya pointi. Mwisho wa siku inachohitajika, bingwa anakuwa na pointi, anashinda kwa kuwa na pointi, anashinda kwa kuwa na magoli. Kwa hiyo unachokihitaji kitu gani? Kinachokusanyika hapa sio kwa kucheza mpira mzuri. Ligi inacho kumsimamisha bingwa ni kwa ajili ya kukusanya pointi.
Tutarajie kuona kitu gani siku ya tarehe 5 ambapo nyinyi mnacheza dabi kubwa kabisa, kutokana na tumeona mmetoka away, mmetoka Misri, mmecheza na Al Ahly kule. Kuna kitu gani kipi ambacho mmerudi nacho ambacho mtaonyesha pale ambapo mnapocheza na mahasimu wenu wakubwa sana?
Tutakuja kuonesha mpira mmoja mzuri sana. Na mpira tutakaocheza siku ya tarehe 5 sio ule wa kocha wao walikuja kuuangalia, kwa sababu kocha wao alikuwa anakuja kuangalia Simba anachezaje. Tunachomwambia hivi, pale kapotea. Na Robertinho pale kishamtia choo cha kike kile. Tunachosema ni kwamba Robertinho anakuja na mfumo mwingine siku ya mechi yake.
Sio wale walikuja kuchungulia chungulia.
Yaani yeye anakuja kuchungulia. Na bahati nzuri tunachoshukuru msemaji wetu kamkaribisha mpaka kwenye mazoezi. Yaani tujue kwamba sisi njoo Bunju, usiangalie tu hapa. Tumekupa pasi ya kuja kuangalia mazoezi yetu. Hakuna shida. Lakini utakapokuja uwanjani utakachokutana nacho sio kile ulichokuja kushuhudia katika mechi wala katika mazoezi. Sasa hiyo ndio Simba. Simba mitego yake anabana, ana password. Hizo password mpaka uzijue mwanangu ni shughuli.
Paka uzijue mwanangu ni shughuli. Yes. Mudi Nguli ametamba sana na anaendelea kutamba. Kama ungekuwa wewe mtabiri kwa mfano kama the late Sheikh Yahya marehemu, Mungu amlaze peponi, ungetabiri ngapi pale siku ya Jumapili mtanange unavyocheza?
Siku ya Jumapili kuna goli tatu.
We tafadhali.
Kuna goli tatu. Bila wasiwasi. Kuna goli tatu.
Yanga nakula tatu.
Yanga hata amini hapa.
Kuna Diala pale mlangoni.
Yule Diala alikuwepo sio leo. Zile mbili zile Diala alikuwepo. Sijui umeelewa? Mkwakwani Ngao Jamii Diala alikuwepo. Hakuna ambaye hajakuwepo mchezaji hapa. Sijui umeelewa? Tunachosema hivi kuna goli tatu. Kwa hiyo wajipange. Wapange wafanyaje goli tatu tarehe 5 zinawahusu hapa.
Lakini Mudi Nguli tunasema kwamba wenzenu majirani zenu huwa wanalalamika sana kuhusu marefa. Wamemtaja baadhi ya refa yule mwanamama, kuna marefa wengine wanasema huwaga mnabebwa mara kwa mara, lakini safari hii wamenidodosa dodosa kidogo, wameniambia kuna marefa fulani fulani hata waingie hao wawabebe wafanyaje, mkando uko pale pale. Ni kweli kuna marefa huwa mnawapatia chochote kitu mradi jambo liende, hata likuwa gumu, tia maji tia maji, huwa mnapata matokeo?
Na mnukuu yule msemaji wao yule Manara alishawahi kusemaga hivi: ukiona Simba anaongoza lazima Yanga amlaumu marefa. Ukiona Yanga anaongoza hawezi kulaumu marefa. Sijui umeelewa vizuri. Marefa ndo hawa hawa. Goli kona. Unalikumbuka goli kona? Marefa yetu ndo hawa. Hakuna wengine. Sijui umeelewa. Namungo marefa yetu ndo hawa hawa. Sijui umeelewa vizuri. Leo ndo tunaanza kuwashutumu marefa. Tukumbuke sisi hata kama tunaonelewa hatulaumu refa. Tunachukulia refa ni binadamu, ana mapungufu kama aliyokuwa nayo mimi naweza yakatokea kwenye mchezo. Sijui umeelewa vizuri. Tupunguze kidogo kulaumu sana kuliko matendo. Sawa, tunataka tuongee. Hakuna Yanga katika msimu wake wote aliochukua kombe msimu ulioisha kanufaika na marefa mara ngapi? Msimu wote.
Marefa alinufaika nao mara ngapi kwa makosa ya kibinadamu ambayo yalimpa favor yeye. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tusipende sana kushutumu marefa, kushutumu nini. Hapa marefa si tushazoea, sisi tunachezaga na VAR bwana. Na VAR nadhani unaona, si yani sisi hatunaga shida wala tulaumuge.
Haki bin haki.
Yani vile vitu sisi tushavizoea. Kwa hiyo ukisema sio goli sisi tukubali, tunaweka, tunakutafuta tena. Ukisema goli, yani mpaka utasema goli
Bwana Mudi Nguli anasema mpaka utasema, msemo mkuu sasa hivi mpaka useme. Bwana noma, shukrani sana Mudi Nguli.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Bwana, heri siku ya Jumapili na kutakia kila la heri katika mechi.
Pamoja sana, kazi njema.
Poa. Poa poa, shukrani. Mpinga shari nikiwa na ndugu yangu kabisa, pacha wangu Chris Pacha, anafanya jambo lake kubwa kabisa kutoka Mashuishui TV, MTV kubwa kabisa Tanzania.